Kijiji cha Bethphage kilisikia sauti. Yesu akatuma wanafunzi wake wawili, akasema, nendeni mtamkuta punda na mwana wa punda amefungwa pale, mfungue mleteni kwangu, maana ninamhitaji leo. E punda aliyebeba Yesu, ulibarikiwa kwa unyenyekevu wako. Mfalme amani alipita juu yako, ulikuwa chombo cha utukufu wake. E Mungu, nitumie kama punda huyo kwa utukufu wa jina lako. Watu wakaweka nguo zao njiani, wengine wakakata matawi ya mitende, wakapaza sauti wakisema kwa furaha, Hosana mwana wa Daudi. Miji yote ikatetemeka. Ni nani huyu? Wakasema, E punda aliyebeba Yesu, ulibarikiwa kwa unyenyekevu wako. Mfalme amani alipita juu yako, ulikuwa chombo cha utukufu wake. E Mungu, nitumie kama punda huyo kwa utukufu wa jina lako. Si fahari, si nguvu, si cheo, ni unyenyekevu unaompendeza Mungu. Yule punda kusimama kujivuna, alikuwa ni Yesu aliyekuwa nyota. E Bwana, nielekeze hivyo, nikubebe wewe kwa maisha yangu. Tunakumbuka safari ile ya mfalme aliyeingia kwa utulivu, si farasi wala magari ya kifahari, bali punda wa amani na rehema. E Yesu, niongoze na unyenyekevu huo, nikutumikie bila kujiinua. E punda aliyebeba Yesu, ulibarikiwa kwa unyenyekevu wako. Mfalme amani alipita juu yako, ulikuwa chombo cha utukufu wake. E Mungu, nitumie kama punda huyo kwa utukufu wa jina lako. Ninataka kubeba Yesu moyoni mwangu kama punda aliyembeba mfalme. E Bwana, nipe moyo wa utulivu, nikudumie daima kwa upendo.